Kumbuka huyu Ruto alitudanganya gasi itakuwa pesa ngapi? 500 huyu. 300 shillings ndio? Umejua amesahau na bado tuko na bumper to bumper. Ruto usidhani tumesahau, ulituambia gas itakuwa 300. Sasa hii gas ni pesa ngapi? Sasa hii kama hata mama wetu hapa. Sasa hii hakuna mastori ya mafuta, gas ndio kila kitu hapo town. Na kama una promise gas, umesahau gas, una promise barabara. Unasahau barabara, unaenda na kitu kingine. Kwani wewe utatenga kila kitu? Wa Kisumu, Mr. Speaker, mimi nitaongelea mada. Mada ya kwanza tunaanza na fuel. Hakuna kitu mbaya kama leo hii. Hii Kenya yetu fuel inaweza ongezeka na 40. Tangu nizaliwe sijaiona. Fuel imekuwa ikiongezeka tena 1 bob, 2 bob. 1 bob, 2 bob. Lakini hii ya William Samoei Ruto, pasta muongo ambaye alidanganya wana Kenya gasi itakuwa 500, ameongeza na 40.
Mara moja.
Kumbuka huyu Ruto alitudanganya gasi itakuwa pesa ngapi? 500 huyu. 300 shillings ndio? Umejua amesahau na bado tuko na bumper to bumper. Ruto usidhani tumesahau, ulituambia gas itakuwa 300. Sasa hii gas ni pesa ngapi? Sasa hii kama hata mama wetu hapa. Sasa hii hakuna mastori ya mafuta, gas ndio kila kitu hapo town. Na kama una promise gas, umesahau gas, una promise barabara. Unasahau barabara, unaenda na kitu kingine. Kwani wewe utatenga kila kitu? Kazi yako ni kutenga na kuenda. Surely William Samoei Ruto, hata kama unadanganya, Mjaluo pia mwenye ako na akili unaweza danganya. Huwezi fanya kitu kama hiyo. Na mimi Mr. Speaker, hapa penye tuko kuna hii mada ambayo ililetwa hapa. Hii mada ya ODM. Kama umejua ulikula pesa ya William Samoei Ruto, Ruto toa kiboko. Kiboko itembee. Oburu alale chini akule zake. Wanga akuja pitie akule zake. Wakati mlikuwa mnakula hizo pesa, si hatukuwa ya nyinyi. Wakati mlikuwa mnauza ODM, si tulikuwa. Hiyo ndio inakwambia kuna wave mpya imeanza. Sasa hii najua Oburu wameanza kupigia nani simu, wakina Sifuna simu. Wanatamani kurudi. Na kama ulienda, enda usirudi. Enda yu venye ulienda. Juu ni msaliti. Wanga alishakuwa msaliti akafanya nini? Akaenda kwa Ruto. Akadanganywa atapewa deputy. Deputy mwenzake anasema anataka power waweke mawe. Hiyo mawe Oburu alikuwa anataka wekewe ndio apigwe nayo. Hawa ni wasaliti tupu. Sasa hii Linda Mwananchi imeshika ground. Na kila mahali tunaenda ni Linda Mwananchi. Na William Samoei Ruto sasa aona hii ODM haina nini? ODM haina nguvu. Hii ODM ya kina Wanga hii. Hii ODM ya kina Oburu hii. Hawana nguvu. Nini watapata? Kama Homa Bay mzima UDA imechukua. Homa Bay huwezi taja ODM. Ukitaja ODM unachapwa. Homa Bay ni UDA. Ukikuta tu ODM kwenye Wanga natoka kiboko. Sasa hata waue Wanga mwenyewe. Wanga hawezi rudi hata governor. Wanga hawezani na governor ya Homa Bay. Na last time alibebwa mkono. Jiulize, je, this time nani atakubeba mkono? Na hiyo ndio pia swali yenye Oburu anafaa kujiuliza. Oburu alibebwa mkono. This time round nani atambeba mkono? Watu wanaenda nyumbani Nyanza. Na this time round 2027 kura ya Nyanza ndio tunachagua wale viongozi ambaye wananchi wanataka.
Order, Bwana Kamau. Hii area I don't know shida yenu ni nini hapa.
Ng'oa hao, badilisha hao.
Sema hivi, this time round coming 2027 wale viongozi ambaye wanachaguliwa na ODM ndio viongozi ambaye wananchi walikuwa wanahitaji. This time round hakuna kushika mkono ya mtu. Kati yako na venye ulifanyia wananchi kazi, kati yako na uhusiano yako, kati yako na goons ama kati yako na pesa. Kanyaga debe utangazwe ama toa pesa. Hiyo tu. Hakuna kuconvince mtu this time round. Na Mr. Speaker, mimi niliona maisha yangu karibu kuwa at risk kidogo kwa ile video nilisema hapa goons. Nimepigiwa simu ile mbaya. Na si mzuri. Mimi huwezi nitisha, nimesema tu mind, nilikuwa nimesema tu mind yangu.
Kama mmoja ama kama mwingine.
Na siwezi tishwa na siwezi kimbia. Sijai kimbia vita mimi. Na nikianza huwezi maliza. Hata mkuje watu 20. Mimi ni mimi tu, sitishwi. Mr. Speaker, naanza nikisema hivi.
Naenda nikiguza mada ya mwisho, Mr. Speaker.
Time is over.
Naenda nikiguza mada ya mwisho for 1 minute, naiona, naona minute yangu ni 4.2. 4.2 hapo, na nafaa nimalize 5. So Mr. Speaker, 4.2 naona, mimi naona. Mr. Speaker, nikiguza mada ya mwisho. Tafadhali wa Kenya, tukiacha ukabila tutaenda mbali. Huyu Rigathi Gachagua alijua aje fuel itaongezwa? Kuna vitu zingine inafaa tuangalie. Na kama unaona tusichukie Gachagua, wacha Gachagua toboe siri ya serikali. Wacha tu atoboe, atatoboa tu venye hata Ruto ataiba kura kama in 2027.
Ah, time is over.